Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza bwana kuongea mambo mazito ambayo kila mmoja design kama ameweza kutopenda, wengine pia wamependa. Ni kuhusiana na Mwijaku kuanza kufunguka kwamba kwenye harusi ya Nandy wamheshimu mtu ambaye anatakiwa apewe sana heshima ni Lina, kwa sababu Lina alikuwa ni ex wa Billnass, lakini Lina hajaweka kinyongo mbele, bali ameweka utu mbele na ameenda kwa Nandy kumsapoti kwenye kila kitu, kuanzia kitchen party, kibao kata, send off, harusi yenyewe. So na licha kwamba alikuwa ni ex wa Billnass, lakini amejitokeza kwenye hivyo vitu vyote. Lakini vile vile Mwijaku akasema Zamaradi Mketema pia naye ataonekana kwenye harusi, atakuja kwenye harusi, naye pia anatakiwa aheshimiwe kwa sababu Zamaradi Mketema walikuwa wote kwa bwana mmoja kipindi ambapo Ruge Mutahaba alikuwa bado yupo hai. Tunafahamu alikuwa na Nandy katika mahusiano. So Zamaradi Mketema walikuwa kama na bifu na Nandy kwa sababu wote walikuwa wote wapo kwa bwana mmoja. Tunafahamu Ruge alibahatika mpaka kupata mtoto na Zamaradi Mketema. Kwa hiyo anadai Mwijaku kwamba hawa watu inabidi waheshimiwe kwa sababu hawajaweka vinyongo mbele bali wameweka utu mbele. Tumsikilize hapa Mwijaku akizungumza.
Ng'aa usiku unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Lina mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria send off, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanyiwa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanyiwa send off, akafanya nini ile? Sijui kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass.
Alafu nakuja na kusema Lina kwamba kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina.
Hongera sana Nandy, tupo pamoja bila kusahau na sisi one day yes.
Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake.
Unaona bwana. So Lina anasema bila kusahau na sisi one day yes.
Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy.
Ambapo Nandy akaja akasema nawapenda sana. Huyu hapa akasema kwamba Nandy na wewe uachage siri bwana du.
Kahudhuria shughuli zote za Nandy.
Huyu akaja akasema yani apumziki.
Ule ndio binadamu. Unasema mtu umetembea na mfulani na mapenzi akaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki.
Mwingine akaja akasema napenda, mimi napenda wakiwa wote kwa pamoja. Ndugu yangu binadamu wana mengi, ni kusamehe na kusahau.
Lina mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la heri Billnass katika maisha yake mapya, japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake.
Lina akaja akamjibu Nandy kwa kumwambia kwamba anytime ma'am, baada ya Nandy kwa kusema nawapenda sana. Lina akamwambia anytime. Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe Gigy Money wanaongea na Nandy.
Lakini usiku tegemeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy?
Mwingine akaja pia akasema kwamba kwani huyo Gigy Money si ndo alisemaga hamjui Nandy, kafuata nini sasa?
Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy?
Huyu akaja akasema nisaidie na wewe kuuliza jamani.
Si mlikuwa mnaujua?
Huyu akaja akasema nashangaa yani.
Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa, na amekuja kumtakia mke mwenzie.
Huyu akaja akasema njaa nyie ni mbaya sana. Unaweza hata kumsaliti mamako mzazi.
Unajua walikuwa wanavutana wapi eh?
Huyu akaja akasema wamesahau yaliyopita, maisha yanaendelea mbele bwana.
Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwenzie.
Huyu akaja akasema kafuata pombe za bure, njaa ni kali.
Yeye tayari amesha move on na mwenzie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu.
Huyu mwingine akaja akasema mimi mwenyewe nimeshangaa. Anajiita I am Catherine akaja akasema one day yes tutaingia na wimbo gani huo?
Ex wa Billnass Lina ambaye ameweza kumsapoti Nandy mwanzo mpaka mwisho.
Huyu akaja anajiita Queen Liba akaja akasema we Gigy Money si ulimchambaga mwenzio na hakukujibu hata mara moja.
Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria?
Sasa hivi shobo za nini? Kweli nimeamini ule msemo, jibu la mjinga ni kukaa kimya tu.
Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate saa awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo na wapeni hilo jibu.
Huyu hapa anajiita Agi akaja akasema yani sijaamini kama Gigy Money yule aliyemchambaga mwenzie bado Rudi, sijui ana hali gani popote alipo.
Ndio nataka niwaulize Maua, kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja na kupeni na jibu la kwa nini Maua.
Ajue tu harusi tunayo. Anajiita Samuel Jeremiah akaja akasema nyie madanga ya mjini
Msiondoke.
So baada ya kuwa amesema hivyo bwana,
mlioshindikana, kwamba nyie ni madanga ya mjini mlioshindikana, atawaoa nani sasa?
watu design kama kuna baadhi hawajapenda, lakini kuna baadhi pia wamependa kwa sababu Mwijaku unajua tena yeye ni mwongeaji.
Anasema nyie endeleeni eti kugawa bure. Huyu akaja akasema kwamba wasipobadilika mienendo yao basi wasahau kabisa kuhusu ndoa.
Yeye anasema anakula kwa kufuatilia maisha ya watu. Anakula kwa kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo kila mmoja amezungumza lake.
Lina Sanga pamoja na Gigy Money watu wanasema msipobadilika mienendo yenu basi msahau kabisa kuhusu ndoa.
Kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo?
Mienendo ipi tena jamani? Mienendo ipi sasa jamani? Mbona tu ana tabia nzuri?
Anasemaje huyo? Anasema kwamba we love you Mwijaku.
Kama Gigy Money sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake na huenda kama mahusiano hayo basi akiwa vizuri wakapendana kwa dhati, yeye pamoja na ule mshikaji wake, nadhani watafika hatua watafunga na wenyewe ndoa.
Anajiita Mesha Kibanda. Anasema we love you, we love you Mwijaku. Anajiita Susuma Nyanda. Anasema kwamba Mwijaku bwana, eti awamu ya pili nikirudi Lakini vile vile Lina Sanga yeye bado yupo single, so na bado hajampata bwenza mzuri.
Na kuja kuwaletea kuhusu Maua Sama kwa nini hajatokeza kwenye harusi.
Huyu akaja akasema kwamba bora leo umevaa vizuri.
Haya bwana.
Sasa kwamba ukiwa na harusi au send off basi inabidi mtufollow sisi kama Maige.
Huyu hapa mwingine anajiita Abdulkarim anasema huyu mzee anasema huyu mzee bwana, yani kila nikimsikiaga mimi lazima aongee utumbo tu.
Okay. Mwingine akaja akasema kwamba anajiita Munishi. Munishi. Yeye akaja akasema Gigy Money alisemaga hamjui Nandy.
Huyu hapa anasema kwamba
Imekuwaje tena leo? Huyu akaja anajiita Mariam Julius akasema kwamba nani awaoe nyie bwana.
anasemaje huyu? Anajiita anasema kwamba Lina
Anasema kwamba unafikiri wanaume siku hizi ni wajinga.
aspache kipolo, lakini anakuonyesha kwamba Lina asipashe kipolo.
Huyu akaja akasema kwani hawawezi kuolewa.
Mwingine akaja akasema yani comedy comedy tu.
Huyu akaja akasema nikuulize wewe.
Sasa kwamba mnafurahisha sana nyie watu.
Huyu akaja akasema kwamba watajipima.
Mwingine akaja akasema Mwijaku
Sasa kwamba basi kumbe na wewe jibu unalo, halafu nataka tuzoezoe.
sasa kwamba kulingisha simu sasa hayo macho matatu.
Hapana bwana.
Sasa kwamba huyu Mwijaku naye bwana kawa chawa tu.
Anajiita mfungwa koni anasema Gigy Money nakumbuka ile kwamba nakumbuka ile Mandela Charles
Sasa kwamba mimi napenda Tanzania walai. Mimi naipenda Tanzania walai. Wanasema
Mlangafu.
ile harusi ya Nandy imetumia bilioni 2 za Kitanzania.
Huyu hapa anajiita Rati Nura anasema kwamba ni masikitiko kwa kweli.
Imetumia bilioni 2 za Kitanzania, yani kunywa, watu kula, mkumbi, nini kila kitu.
Tunasubiri tuone. 50 akaja akasema mshachezewa we, mmerogeka, mmekorogeka, mshakuwa vibibi, nani awaoe?
Bilioni 2 za Kitanzania.
Kwisha habari yenu.
Lakini vile vile kuna bilioni 3 ambazo Steve Nyerere alisema kama mabwana harusi na bibi harusi wakikubali, wakiridhia, basi hizo bilioni 3 wagawane, zipo zenyewe.
Huyu anajiita This is Touch akaja akasema huyu Gigy Money ndo alisemaga kwamba Nandy ni okay. Anasema kwamba kweli binadamu kaumbiwa kusahau. So by the way, na alikuwa anakumbusha lile bifu.
So wanasema wagawane wale wanakamati.
Huyu mwingine anajiita Lili Baya akaja akasema Gigy Money kafuata nini huku?
Wanakamati wagawane, lakini tu endapo bibi na bwana harusi wakikubali kwamba bwana, okay, hiyo bilioni 3 gawaneni, lakini harusi ile imetumia bilioni 2 za Kitanzania mpaka kukamilika.
Kwani wanaongea na Nandy siku hizi? Anajiita Unique Sepa akaja akasema leo amevaa vizuri Lina. Anajiita HD Crust akaja akasema bado yako na mimi. Vile nakupenda mtu mfupi wewe.
Wamekuja wageni mbalimbali, wamekuja wageni mbalimbali, wadogo na wakubwa, viongozi wadogo na wakubwa, mpaka watu kutoka Al Jazeera huko, anajiita sijui na Sharifu yumo ndani.
Jamani, najua Mungu atajalia tu. So huyu hapa anamtaka Lina. Anajiita Gwiji akaja akasema nyie ni wapata kwamba nyie ni wakupata wanaochezea maana hampoi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anajiita Kavishe akaja akasema Lina leo umevaa kwa adabu, sio kama juzi.
Haya bwana, weka comment yako hapo chini sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yani ulikuwa yani kama ulikuwa na bifu na Nandy. Okay. Anajiita Manda akaja akasema wewe si unakataa kuolewa. Anasema babu yangu anahitaji mchumba. Lakini akaonyesha kwamba wewe si unataka kuolewa, babu yangu anataka mchumba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.